I had come to vote for the polling center UDA candidates. As you can see, there are people on the line. This is my home polling station, and we're very grateful that we are here and progressing well. The only thing that I can say is that we started a bit late, quite late. We were supposed to start at 9, and most of the POs were delayed. And many people who had come in the morning went back home, and now is when they're coming back in the afternoon. And we're hoping that, of course, they will extend the time of voting. As you have seen across Kirinyaga, we are working to register and get grassroots support in Kirinyaga County, and I think we're making good progress in that regard. So the voting so far has been good. We had some challenges in mostly Mwea, where the POs didn't show up until after about 2 p.m. But the people have been patient and they've started voting, and we hope that they will extend the time to about 6 p.m. so that those who are willing to vote for their polling center leaders can do so. These leaders will then move to the next stage of electing amongst themselves the ones who will be elected the ward level UDA leaders, and then to the constituency level. They will form our basis for the politics of what we will be doing with UDA in Kirinyaga, and I guess it's the same principle across Mount Kenya and in the entire country as a whole. Jaribu sana kutatua kwa sababu kuna watu wengi sana, hata sasa nimepigiwa simu ambao wameenda kupiga kura wakakuta majina yao hayako kwa system, na tunaangalia vile tuta tatua hilo jambo ili watumie hata kama ni IEBC register, lakini sijui vile watafanya kwa system, kwa sababu unajua system inakuanga programmed before, lakini wasiwe na hofu kwa sababu uchaguzi huu ni sana sana kuchagua viongozi wa polling center, na viongozi hao ni wote ni wetu. Kwa hivyo wasiwe na hofu, lakini tunaangalia vile tutatatua. Ni challenge ambayo imekuwa in several polling stations. Pia kuna wengine ambao walikuwa wamejiandikisha kuwa viongozi wachaguliwe, lakini ukienda kule kwa system haupati jina yao. So hizo challenges tukipata tunatatua tukiendelea. Tumeshinda hivyo kutoka asubuhi across the county, na tutawachilia kila mahali tumefanya vilivyo ndo tuchaguane vizuri. Impressive. Considering this is a party election, this is not a general election. Hata enthusiasm ya watu ukiangalia tu hapo utaona watu wametokea zaidi ya vile tulikuwa tunafikiria. Tulikuwa tunaona ni kama polling station itakuwa na watu tu 150 people, lakini ukiangalia unaona wamepitisha already, wale wameandikishwa wako na pia kuna laini. Kwa hivyo watu wako na interest ya kuchagua viongozi wao, because hao viongozi wenye watakuwa huku chini, hao ndio watakuwa wanawatetea na hao pia ndio watakuwa wanafikisha maneno yao kwa chama. Kwa hivyo ni vizuri vile wamejitokeza, na tumeambia watu wa Kirinyaga, mi nimesema ukai twaranirie, kujeni tuongee hii maneno ya siasa, kwa sababu maneno ya siasa sio maneno rahisi. Watu waendangi tu hivi, tunaenda na emotions. Tunataka sana tujiangalie, tusikaende tujipate mahali ambapo sio pazuri. Na kwa hivyo nawashukuru kwa sababu wananisikiza na nimeona wametokea na tumeongea na wengi na tutazunguka tukiongea na wao ili tuwajulishe kwa nini tunasimamisha chama ya UDA na kwa nini tunataka waunge chama ya UDA mkono na itawatusaidia.